Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Michael Constantino Mwakamo, mbunge wa Kibaha Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kampuni ya Ranchi za Taifa NARCO imetekeleza maelekezo ya serikali kwa kutenga vitalu jumla vya muda mrefu 116 katika ranchi 11 za NARCO za kuzikodisha kwa wafugaji wadogo 116. Ranchi hizo ni Kikukulula Kagera kule vitalu viwili, Mabale vitalu 7, Kagoma vitalu 18, Kitengule vitalu 10, Misenyi vitalu 11, Mkata pale Morogoro vitalu 7, Dakawa Morogoro vitalu 2, Mzeri vitalu 9, Mbeya kule Usangu vitalu 16 na Kalambo Rukwa vitalu 13 na Uvinza Kigoma vitalu 21. Jumla ya eneo la vitalu ni hekta 322,525. Mheshimiwa Spika, katika juhudi za kutatua migogoro ya wakulima na wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi nchini, hasa baada ya wafugaji kuondolewa kwenye maeneo ya hifadhi za misitu na mapori ya akiba, kampuni ya Ranchi za Taifa NARCO ilianzisha utaratibu wa kugawa vitalu vya muda mfupi ambapo jumla ya vitalu 128 vimekodishwa kwa wafugaji wadogo 128 kutoka katika ranchi 10 za NARCO. Asante sana.
Mheshimiwa Mwakamo.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali, lakini naomba niulize maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa kwenye majibu ya msingi ya Mheshimiwa Waziri hajaeleza na wala hajaitaja lanchi ya Ruvu iliyokuwa pale Vigwaza kama imeshatengwa. Sasa kwa kuwa kuna migogoro mingi ya wakulima na wafugaji kwenye mkoa wa Pwani na maeneo mengine ya jirani kama wilaya ya Chalinze na Kibaha vijijini, sasa je, serikali haioni huu ni muda sahihi sasa kupanga na ranchi ile ili kumaliza migogoro iliyokuwa katika vijiji vinavyo migogoro ya wakulima na wafugaji kwenye maeneo hayo? Swali la pili, kwa kuwa Mheshimiwa Waziri anafahamu kwamba migogoro mingi ya wakulima na wafugaji inapelekea watu wengi kupata ulemavu wa kudumu na wengine kufariki, na kwa sababu ipo lanchi hiyo ninayohitaji ya Ruvu ambayo haijafanyiwa utaratibu, je, waziri haoni kwamba sasa ni muda sahihi wa kufika kwenye maeneo ya mkoa wa Pwani hasa wilaya hizo za karibu kuwaelimisha wafugaji wadogo kwenda kuomba na kupata utaratibu wa kukaa kwenye lanchi hizo, kuondoka kwenye bonde la Ruvu ambalo lina migogoro?
Asante, asante sana Mheshimiwa Ulega, majibu ya maswali hayo. Mheshimiwa Naibu Waziri Mifugo na Uvuvi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Michael Constantino Mwakamo, mbunge wa Kibaha Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza namshukuru na kumpongeza sana, lakini pili, Mheshimiwa Spika, kwa nini ranchi ya Ruvu haikutamkwa katika majibu haya? Mheshimiwa Spika, ranchi ya Ruvu katika maelekezo ya muda mrefu uliopita ya serikali haikupangwa kwa ajili ya vitalu vya muda mrefu. Ranchi ya Ruvu na ranchi ya Kongwa hazikupangwa. Kwa hivyo baadaye, kwa utashi na maelekezo ya viongozi wetu wakuu, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutaka kuona tunatatua changamoto, ndio uamuzi wa kukata vitalu vya muda mfupi ukafanywa, na kwa hivyo ranchi ya Ruvu ikapangiwa ikatwe vitalu jumla ya 19, na hivi sasa ninavyozungumza jumla ya ng'ombe zaidi ya 9,000 katika vitalu hivi vidogo vidogo vilivyoko katika eneo zima la ranchi ya Ruvu vimeshagawiwa kwa wafugaji. Hili ni jambo la kwanza, lakini jambo la pili ni namna ya kuweza kuwatoa wale wafugaji walioko katika maeneo ya mto Ruvu, mabonde ya mto Ruvu, na labda kuwapa nafasi huku. Mheshimiwa Spika, serikali jambo hili inalifanyia kazi, sio peke yake katika mto Ruvu, lakini vile vile na mito mingine kama Kilombero, Ruaha na mengineyo. Maelekezo ya serikali ni kwamba ipo kamati ya mawaziri 8 inayofanya tathmini ili tutakapotoka na majawabu, tutatoka na majawabu ya pamoja yatakayokwenda kutatua kabisa tatizo hili la muda mrefu la wafugaji, wakulima na watumiaji wengine wa ardhi. Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, nilikuona, uliza swali la nyongeza.
John, oya. Halo. Mheshimiwa Spika, na mimi naomba niulize swali la nyongeza kwa Mheshimiwa Waziri wa Mifugo. Mheshimiwa Spika, zaidi ya jumla ya hekta 2208 zimegawiwa kutoka kwenye ranchi ya Ruvu kwenda kwa vijiji vinavyozunguka au katika halmashauri ya Chalinze, vikiwemo vijiji vya Kidogonzelo, Kitonga, Maguru Matali, Vigwaza na Milo. Sasa je, ni lini serikali inakuja kutukabidhi vipande hivyo vya ardhi kwa ajili ya wananchi wetu sasa kuweza kugawana ili kuweza kutengeneza utaratibu mzuri wa kufuga? Mheshimiwa Waziri, asante.
Inaelekea Wazaramo walitokana na Wagogo, eh? Majina mengi ya kigogo kigogo, Maguru Matali manake miguu mirefu, maji matitu manake maji meusi, mabwe pande manake mabwe, mabwe ni mawe. Mheshimiwa Ulega, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, umetupa elimu na kushukuru. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba nijibu swali zuri la nyongeza la Mheshimiwa mbunge wa Chalinze Ridhiwani Jakaya Mrisho Kikwete kama ifuatavyo. Ni ukweli kwamba tumetenga hekta 2208. Hii ni kwa sababu ya lile jibu la msingi nililolitoa likaulizwa na Mheshimiwa Makamo la kuondosha migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Ni moja ya jitihada za serikali na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, tayari hatua za mwanzo za kiutawala ndani ya wizara zimeshafanywa, imeshapimwa na kutengwa maeneo haya. Hatua inayofuata sasa ni kwenda kuwakabidhi halmashauri ya Chalinze na Kibaha, na hasa jimbo la Chalinze, jimbo la Kibaha vijijini na jimbo la Bagamoyo. Mheshimiwa Spika, mara tu baada ya bunge, wizara itakuwa iko tayari kabisa kuhakikisha kwamba sherehe hizi za kwenda kuwakabidhi na waweze kujipangia matumizi zinakwenda kufanyika. Asante sana.